Leo yeye yuko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia tena kama ulivyo upendo wake. Karibuni watu wa Praise, tukamsifu Mungu wetu.
Sikilize furaha ya Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize furaha ya Mungu ni pendo, sikilize.
Usifiwe Bwana umetukuka. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Bwana umetukuka. Nashindwa eleza matendo yako kwangu, yazidi fahamu zangu na uelewa wangu. Niimbe sifa zako, umetukuka, umetukuka. Nashindwa eleza matendo yako kwangu, yazidi fahamu zangu na uelewa wangu. Niimbe sifa zako, umetukuka, umetukuka. Sifa ni zako, utukufu ni wako, Sifa ni zako, utukufu ni wako, Sifa ni zako, utukufu ni wako, Heshima ni zako, utukufu na sifa, usifiwe Bwana wa mabwana. Heshima ni zako, utukufu na sifa, usifiwe Bwana wa mabwana. Heshima ni zako, utukufu na sifa, usifiwe Bwana wa mabwana. E Mungu, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu walituambia uliyotenda zamani ni makuu yanatisha, makuu yastaajabisha. Kweli Bwana wastahili, we Bwana wastahili. Hata na sasa tunaona matendo yako, tunaona ukuu wako, tunaona. E Bwana, tunasema heshima ni zako, utukufu na sifa, usifiwe Bwana wa mabwana. Heshima ni zako, utukufu na sifa, usifiwe Bwana wa mabwana. Heshima ni zako, utukufu na sifa, usifiwe Bwana wa mabwana. Wastahili sifa za mioyo yetu, umekuwa mwema kwa maisha yetu. Wastahili sifa za mioyo yetu, umekuwa mwema kwa maisha yetu. Wewe ni Baba wa baba zetu, nasi watoto twaimba sifa za jina lako. Wewe ni Baba wa baba zetu, nasi watoto twaimba sifa za jina lako.
Ni mwabudu nani? Yesu. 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 Ni mwabudu nani? Yesu.
Tubishe hodi nasi tutafunguliwa. Nasi Bwana tuko mbele zako, tunatamani uyasikie maombi yetu, utujibu haja za mioyo yetu. E Bwana, tunakusihi. Ee Yesu, sikia maombi yangu, unijibu e Bwana, ninakusihi. Ee Yesu, sikia maombi yangu, unijibu e Bwana, ninakusihi. Ee Yesu, sikia
Sikia maombi yangu, unijibu, e Bwana, ninakusihi.
unijibu Bwana, Yesu,
Yesu, sikia maombi yangu, unijibu, e Bwana, ninakusihi.
sikia unijibu Bwana, Yesu,
Yesu, sikia maombi yangu, unijibu, e Bwana, ninakusihi.
sikia unijibu, Yesu,
Yesu, sikia maombi yangu,
sikia unijibu Bwana,
unijibu, e Bwana, ninakusihi.
Baba, katika jina lako takatifu, Mungu wetu, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza wiki hii. Baba, umeonekana kwetu. Baba, hukutuacha, hukutupungukia Mfalme. Umekuwa pamoja nasi katika kazi zetu, umekuwa pamoja nasi katika safari zetu. Yesu, angalia umewasaidia watu ambao wamesafiri kutoka mahali kwenda mahali, hukuwaacha Baba, umelinda vyombo walivyovitumia Mfalme.
Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako ambao umeufanya. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetulinda hata sisi, hata wale ambao tumekuwepo Tabora, lakini umekuwa pamoja na sisi. Mungu, tunarudisha sifa na shukurani kwako. Pokea sifa zetu Mungu wetu, pokea sifa zetu Bwana wa mabwana. Asante hata kwa yale yote ambayo yametokea katikati ya watumishi wako wa kanisa la Yerusalemu. Angalia Baba, waliokuwa wagonjwa umewaponya. Angalia Mungu, waliokuwa wajawazito wamejifungua. Angalia Baba, umefariji watu waliopata shida mbalimbali. Baba, hukuwaacha peke yao. Tumeona mkono wako Mfalme, tumeziona baraka zako kwa wiki hii Bwana. Tunasema asante Mungu, tunasema asante Mfalme. Tunakushukuru Mungu kwa yote ambayo umefanya. Tunakushukuru Mungu kwa yote ambayo umefanya. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Mungu, asante kwa ajili ya kanisa la Yerusalemu. Ni mambo mengi unafanya kwa ajili ya kanisa hili, ni mambo mengi unafanya kwa ajili ya washirika wa kanisa hili. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Yesu. Asante kwa mambo mengi ambayo unatufanyia Yesu. Tunawakabidhi akina mama ambao wataanza wiki yao hii ya kutafuta uso wako Bwana, ya kukutafuta wewe Mungu kwa ajili ya maisha yao. Tunawakabidhi mikononi mwako, tunawakabidhi mikononi mwako Yesu, ukawasaidie, walinde katika afya zao, walinde katika afya zao, linda familia zao Baba, ukazipe utulivu Baba, wakapata nafasi ya kuja kukutumikia wewe Bwana kwa ajili ya siku hizo ambazo watakuwa mbele zako Mfalme. Yesu, tunawakabidhi mikononi mwako. Ni kanisa lako Bwana ambalo umeliteua kuwepo Tanzania. Mungu na makusudi na kanisa la FPCT Tanzania, ndio maana umelipa akina mama. Yesu, tunaweka mikononi mwako, watie nguvu Bwana, watie nguvu Mfalme, wape shauku ya kukuona wewe. Kila mama Mungu tunaomba muandae akahudhurie ibada hizo, akahudhurie semina hizo, akahudhurie mafundisho hayo Baba ambayo yamepangwa kitaifa. Baba, tunaomba watie moyo, usiwaache peke yao, hawawezi Bwana, wanahitaji kukuona wewe ukiwatia nguvu, ukiwatia moyo, ukiwapa shauku ya kuja kukuona wewe Bwana. Yesu, tunawakabidhi mikononi mwako hata wamama wa kanisa ya Yerusalemu watakapokuwepo mahali hapa Baba, ukaonekane kwao Mungu, ukawafundisha yale makusudi yako ambayo umepanga kuwafundisha. Watie moyo Baba, watie moyo Mfalme wa wafalme, wape nafasi ya kuweza kuhudhuria, wape nafasi ya kuweza kuhudhuria. Tunawakabidhi mikononi mwako Baba, wakaandae mambo yao sawasawa, wasubirie siku inayoanza Baba tarehe 12 kwa hamu, wakiwa wameweka mambo yao sawasawa. Yesu, tunawakabidhi mikononi mwako. Asante Mungu kwa sababu utaonekana kwao. Asante kwa sababu Mungu utawaandalia nafasi ambayo ni nzuri. Asante Mungu.
Yesu Kristo Mwana Zambe, twakuinua, twakutukuza, twakupa sifa.